Mimi nakuaibisha King'ori, nie mimi nakuaibisha. Nakuaibisha ni juu ati nimejua ukweli unakuweka na kimama town. Nakuaibisha juu nimejua ukweli, juu nimekuja kuambia ukweli hii venye utupeagi hata kitu ya kukula.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, vile mnaona hapa niko na King'ori na Mage. Mage sasa.
Poa.
Uko poa?
Siko sawa juu nimetandikwa na natadikiwa juu ya bwana yangu.
King'ori uko aje?
Niko poa. Niko poa.
Uko poa? So of course Angels, umefukuzwa kwa Suzy. Suzy amewafukuza kwao, tuko huku nje, nimeamua kuwafuata nione like what is going to happen. Naona mtoto ako wapi?
Si tumemwachanisha, unajua mtoto wako nimemwachanisha kwa huo mama.
Sasa wewe, kwa nini unapenda penda kuchoma kila mahali ukienda? Lazima ungechoma.
Kwa nini ulikuwa unamkata? Ni bibi yako?
Suare unanikana, kwani tena umeanza kuniongelesha vizuri? Si uniongelesha venye ulikuwa unaniongelesha mbeleni. Niongelesha venye ulikuwa unaniongelesha, unanikana mbele ya huo mama ati juu anakupeaga pesa. Mimi na wewe tulipendanga na juu ya pesa, nilikupenda kama huna pesa. Tulikuwa tunaenda hadi kushuna kahawa, mimi na wewe, ukumbuki hata hiyo yote umesahau. Nie Mage. Haina shida.
Wanjiku, nikwambie ile kitu mimi sijaipendea huyu mwanamke ni hii kiherehere yake na kuropokwa mingi.
Mimi nakuaga na kierere. Sawa.
Sasa wacha nikwambie, huyu mtu hata simpendi. Simpendi hata ni venye alijiforce akakuja kwetu.
Alijiforce akakuja kwenyu.
Yeah, mimi hata sijui wewe unaweza pelekaje na mtu kama huyu ako na kiherehere hivyo.
King'ori, hadi kwa huyu unamwambia ati mimi ninajipendekezaga kwako, unamwambia. After all that hiyo yote nimechapa na huo mama. Mwambie ukweli. Mwambie ukweli mimi ni nani? Si utaficha basi hadi huyu utamwambia uongo. Mwambie basi mimi ni bibi yako.
So ni bibi yako?
Alikuwa bibi yangu.
Si ati ni mimi ni bibi yake na ni ukweli.
Si useme ati alikuwa bibi yangu.
Asidanganye.
So juu sasa alipata mtoto na mimi, lazima ajiforce kwangu. Mi lazima niendelee na life, unaona? Lakini
So mko na mtoto ni wako na yeye ni wako bado.
yeah.
So umekubali finally.
Si anakataa kwa nini? Ukinitoa kwa Kishogona kwani hukujua? Si uliniambia mimi nikuja unioe. Alinidanganyilia ameenda kutafuta kazi town. Hii ndio kazi, kutafuta kimama ndio kazi.
Unajua sasa kuongea ndio iko mingi, lakini wacha niseme hivi. Okay, ametake advantage kwa sababu ako na mtoto wangu. Unacheki? Na mimi nilimwambia yeye endelee na life, kila mtu aendelee na life yake. Unaona? Sasa nashindaga akinifuatafuata, sijui kwa aje sijui.
So anashinda akikufuata but anaishi kwenyu. Si anaishi kwenyu?
Si mnaulizwa swali, si ujibu. Anaisiki kwenu aje? Na inapewagwa na mama yako na baba yako chakula kama nani? Wewe ni bwana yangu na itaremain hivyo.
Unajua ili happen aje Shiko? Sasa after amepata mtoto wangu, unajua like my mom, ukiwa na mtoto wa damu ya huko, hakuna mahali anaweza enda. So vile mamangu alisikia yeye ako na mtoto wangu, akasema lazima akae hapo. Mi ningefanya nini? Haikuwa kupenda kwangu ati akae hapo, na niliambia madhe kama yeye atakuja hapo akuwa akimshughulikia hata chakula hata nini. 'Cause mi siwezi, okay, ili happen venye ili happen, but kwa unajua ukiingia kwa mapenzi kuna vitu zinaweza kukutoa, si lazima ujiforce kwa mapenzi yenye haiendelei, si ndio?
So wewe hujai kuwa na yeye tangu apate mtoto?
Yeah.
Hajai kuwa na wewe tangu upate mtoto?
Amedanganya. Amedanganya. King'ori niwaambie.
Hata si nikienda hata nyumbani mi nalalanga kwa brother yangu. 'Cause hata sasa huyu mi simpendi na siwezi enda na mtu sipendi. Naambiana nini na yeye?
Anadanganya.
Kwa nini anasema unadanganya?
Na aongee ukweli, siongee ukweli si yako hapa.
Unani love?
Nani?
Ongea tu kweli, usi unani love?
Anakwambianga hivyo?
Magi uta grow up lini? Uta grow up lini aki? Seriously? Eh?
King'ori, si unajua nakupenda. Ukweli tu hata Mungu akiulizwa si anajua tu nakupenda. King'ori, kwa nini unanifanyia hii madharau yote? Nishabwa na huo mama na bado unakuja unaendelea tu kunikana. Surely hata kama ni wewe unaweza kukubali hiyo yote. Mtu akuashanishe akupeagi chakula nyumbani, akuashanishe na mtoto na bado yeye anakuja kunikana na bado huo mama ananichapa mbele ya huyu.
So kwa nini saizi unamkubali na yet umekuwa ukisema haumjui tukiwa kwa Suzy?
Si ni kwa sababu Okay, anakuja kuniharibia, anakuja kunitoa kwa mtu mwenye at least mi napenda. Unajua? Sasa hiyo Suzy nampenda kwa sababu tumetoana mbali na yeye na as in we have done a lot na yeye. As in unaona hata kuna time alikuwa amenitrustia mpaka biashara yake, tulikuwa tuna manage vizuri, unaona? Na tulikuwa tume agree to move on na maisha. Unacheki? Sasa huyu takataka ya mtu sasa akikuja hapa kuanza kusema
Na usiniite takataka, mi ni bibi yako na mi ni ravu wako. Huyo mwenye huyo unampendea tu pesa.
Shiko.
Kwa nini unamuongelesha hivyo?
Okay, niulize kwa nini anajiforce kwangu na mimi simpendi?
Mi sijiforce. Mi na
Akikujanga nyumbani anakuanga na wewe?
na si anani taki niwaambie.
Nawaambia nini? Wacha nikwambie hizi stories zinaweza isha. Arudi.
Tunapendana. Aacha kushida akidanganya watu.
So wewe unataka afanye nini na aende wapi?
Kwanza achukue mtoto aende.
Naenda wapi na wazazi wangu wanajua mimi wewe ndio bwana yangu. Naenda wapi?
Urudi kwenye ulikuanga.
Oh, si ulifanyanga, imagine before hata niolewa na yeye, before hata nipata mtoto. Alinifanyanga nisiolewe na Gĩcũgũ na huyu. Huyu. Si ulinifanya alikuwaga boyfriend wangu.
Yoshokona ni mgani?
Tuacha hiyo maneno juu tuko hapa. Alikuwaga boyfriend wangu wa kitabu. Unaona? Na mimi nikakubaligi huyu juu yenyewe alikuwa ananitreatigi vizuri. Unaona? Nikimwambia anibaie kitu ananibaia. Unaona? So we unaweza kubali nani?
So yeye alikuwa anakubuyia vitu.
Alikuwa ananibaiaga vitu na bado hata si bado ile siku yenye nilikuwa nimempigia na simu ya mama yake aliniambia bado ananipenda.
So hata hakuja kununulia simu yenye mnaweza mkaongea pamoja? King'ori.
Mi
So wewe una communicate na yeye ukitumia simu ya mama yako?
na communicate na nani? Si huyu nimekwambia hizi hizo zilishanga kitambo. Mi sina kazi yake na
Na so kama hauna kazi yake mbona bado ako kwenyu?
nishamaliza hizo story. Nimesema mamangu ndiye alipropose akuje akae kwetu kwa sababu ya mtoto.
Na anaishi kwa nyumba yako?
Haishi kwa nyumba yangu, anaishi kwa mathe.
Unaishi kwa nyumba ya King'ori huko ushago ama unaishi?
Naishi unadanganya watu kwa nini naishi nyumba yako yenye ulikuwa umepewa nje. Na hapa ndipo naishigi na ndipo huo mama mwenye amenitandika hivyo vyote ndiye alinitoanga, ndiye alikuja akanitoa huko. Kwa nini unaambia watu uongo? Si waambie ukweli. Unikana huko mbele ya huo mama hikyo kimathe kwanza unakipendea nini suare? Ah. Nie mage. Sawa tu.
So pia yeye ako convinced unapenda Suzy juu ya nini? Juu ya pesa zake.
Si juu ya pesa. Unajua, okay, for one Suzy ako na pesa, sikatai. Lakini mapenzi yangu kwa Suzy si pesa. Unacheki? Kwa sababu hata nilipompenda ya kwanza, okay, sikuwa najua ako na hizo mabiashara ama ako well up hivyo. Unacheki? But niamua nimpende hivyo. Ni kwa sababu ya vitu zenye tumefanya, zina arrangement za kazi na nini, amenitoa far. By the way, Suzy amenitoa far na siwezi kataa. Hapo ni ukweli. Hata kama tu ataenda tu aambiane sijui ananisaidia, hiyo it's okay kwangu, but najua tu hata yeye ananipenda Suzy.
So kwa nini hukuambia Suzy ukweli huu ni bibi yako? Na anajua, si ati ajui, juu alimtoa kwenyu nyumbani. Kwa nini ulikuwa unakana?
Ni kwa sababu we unaona hii aibu ya huyu mtu. Surely hata venye amevaa.
Kwa nini unasema aibu? Si anakaa vizuri.
Hebu muangalie hata venye amevaa saa hii. Sasa mnaweza pelekana na mtu wapi?
Si ni wewe unibaiagi nguo kama unapata pesa huko unitumiagi hata pesa.
Plus umekuwa ukitumia mtu mwingine pesa mwenye si yeye.
Mimi naweza sema hivi simple. Arudi kwa yule Njoroge anasema, si anasema ako na mtu mwingine anaitwa Njoroge. Arudi kwake. Anashindaga akisema Njoroge. By the way, hiyo ndio kitu imekuwa imeniudhi. Kushinda tukiwa na kaisho kidogo tu Njoroge, Njoroge, Njoroge huyo ni nani? Hebu aseme huyo Njoroge. Labda hata ndiye anakuanga na yeye wakati siko.
Unajifanya na venye mlikuwa mmechapania huko kahawaini na yeye. Kumbuka venye hata alikutandikaga na akinini juu yako. Umesahau?
Nyamazisha.
Sitanyamazisha. Unajua nikwambie, unaona huyo anamsahau hadi si Njoroge, unasahau ni Njuguna, unamsahau jina na venye alikuwa ni huyu. Ni huruma tu wewe.
So alikuwa anakupigania na yeye na sasa anakukataa.
Huko kwa kahawa, huko kahawaini, huko kwenye tulikuwa tunashunanga na yeye.
We.
Umesahau hiyo love yangu mimi na wewe yani? Umesahau?
Wanjiku.
Sawa.
I can't tolerate this ushamba. Mimi mbele siko hapa.
So juu ni si ungekuja na yeye tao basi kama ako hivyo, na si ungekuja umchange.
Aone maisha.
Gani huyu unaweza mbadilisha nini? Huyu mtu wa kuropoka ropoka. Unaona venye sasa amekuwa na mdomo mingi. Ebu imagine mkiwa wawili kwa nyumba. Sasa hiyo nyumba itakalika aje? Hata huwezi ongea maneno mbili, yeye ameongea hata 100. Mtu ukisema hivi na yeye, hiyo ndio kitu.
Lakini ikienda hivyo vyote, mimi mapenzi sikupeagi. Sikupeagi mapenzi, roho yangu sio yako. Ongea tu ukweli King'ori, roho yangu sio yako. Ongea tu ukweli. Mimi hata kama naropokaga, hata kama nakuaga na mdomo, mimi nampenda. Na ndio maana nikamzalia, sikumzalianga Gĩcũgũna, sikuzalianga Gĩcũgũna, mimi nilizalianga yeye. Kwa nini anifanyanishe madharau hivyo? Lakini kwa nini King'ori? Si unajua mimi nakupenda? Si unajua hivyo?
Sasa tuseme nini sasa?
Na tutarudi na wewe, utarudi hiyo Gĩcagi, utaona wewe. Utaona.
Wewe umpendi sasa hata kidogo na venye anakupenda?
Tumesikia sasa. Hiyo upuzi sitaki. Kwanza hizo madharau, mi by the way ni mara mingi sana ashanionyesha madharau mbele ya watu. Hizo vitu mi sipendangi.
Madharau gani? Muulize madharau kama gani? Mimi sijawahi mfanyia madharau. Madharau yenye ni kubwa kuliko yenye huo mama hadi tunatupwa nje mimi na wewe. Si tuende nyumbani tukake muciĩ, si tuende. Ni nini? Si tuende. Usinde hapa ukijifinyiria kwa mtu mwenye ati juu anakupea pesa. Si turudi tuende tukachune kahawa mimi na wewe venye tulikuwa mimi na wewe hiyo love. Ebu kumbuka, King'ori, ebu kumbuka hiyo love mimi na wewe, mimi Maggie kumbuka. I guess hata ni kama anaota huyu, anikumbuki mimi ni nani.
Wewe bado unataka kubeg mtu mwenye ni kama hata hakushughulikii.
Lakini unajua hata kama ni wewe na umezalia mtu, huwezi kosa kupenda mtu. Mi nampenda na hata najua hata yeye anatupenda, isipokuwa ni venye huo mama sijui ama amekuwekea ushawi, amekuwekea nini, ndio maana unajifinyiria kwake na unampenda hivyo.
Huyu Shiku, acha nikwambie kitu moja, isipokuwa ni mamangu na kale kaupendo kadogo tu niko nayo juu ya huyo mtoto wangu. Huyu sijui kama ningekuwa hata nataka kumuona mahali. Ni ile tu mamangu sasa alisema mtoto hawezi tupa, unacheki. Nikasema basi kama anataka hivyo yeye akuje akae hapo na huyo mtoto wake, na mamangu nikamwambia kama unataka hivyo umpatie chakula.
Na mtoto wake, kwani sio mtoto wako? Siongee tu kweli. Tukipendana ndio tuzae huo mtoto. Ulinitoaga wapi?
Na mimi sasa mimi hata nitajuaje kama huyo mtoto na hiyo kishogona unasema hapo?
Lakini huwezi niambia hivyo, si hata siku ya kwanza si ulijua.
Nitajuaje?
So watu una suspect huyo mtoto ni wa huyo mwingine.
Anashidanga akitaja hicho kimutu. Ukienda mahali. Sasa kama hata mtu anasema sasa huyu shit. Arudi nyumbani, arudi nyumbani. Mimi sikatai.
Na kama tunarudi, na kama mimi narudi na mtoto wangu tunarudi tukiwa familia.
So kwa nini ulikubali kukuja huku na Suzy? Venye alikukujia huko nyumbani.
Juu nilikuwa nataka kujua ukweli. Juu hata huo mama alikuja kuniuliza, ati umemuita nani? Umemuita nani wewe? Huyo msichana, huyo mama, huyo hata wacha nikuambie na sitakudanganya. Alinidanganyilia akaniambia ati kama mimi najua huyu King'ori, nikamwambia King'ori ni bwana yangu. Akaniambia niende tukakae kwake ati yeye ndiye ameajiri King'ori kazi. Kumbe wanakuaga na love pamoja na siku anajua wanakuaga pamoja. Wewe si umeona hata venye huo mama amenitandika aje kama yeye hawakuagi na love pamoja. Wanakuaga na love pamoja na ndio maana amenitandika. Juu mimi siwezi ona venye mtu anaweza kutandika bila yeye akuwe hana love. Wana love pamoja.
Sasa wewe utaacha King'ori akuwe na huyo mama?
Simuashi, ni bwana yangu
Na King'ori amesema anapenda Suzy.
King'ori, lakini
Acha niseme hivi. Okay.
twende home.
Unataka twende home? Ama unataka kubaki hapa?
Twende home na wewe tukajenge boma yetu.
Mimi niseme hivi, aende aongee na Suzy. Suzy akikubali akae hapa ni sawa.
Kwa nini aongee na Suzy akae hapa? Si wewe ndo bwana yake?
Mimi si bwana yake. Mimi si bwana yake. Si hata yeye anajua.
So why you don't want to care for her?
Mimi hata kama tuseme hivi, nitaongea na Suzy, tutakuwa tunashughulikia mtoto.
Na mtoto basi. Okay.
Yeah.
So utaongea na Suzy mkiwa mnashughulikia mtoto.
Kwanza waende nyumbani, tutapanga hizi maneno.
Hapana, tunaenda na wewe nyumbani. Kama naenda, tunaenda na wewe.
Sasa kwa nini unaleta hizi drama zote?
Hizo miaka zote umekuwa ukiniashanisha na huko, Kumbe unakaa huku unapewa tu love na kimama.
Magi,
Unaita Suzy kimama na venye yeye alikusaidia kukuja huku na ujue ukweli.
Naweza sema pole juu ya hiyo kumuita hivyo, lakini kwa nini alishukua bwana yangu? Kwa nini?
Hakuwa anajua ako na mtu.
Hapana, hapana. Na vile alijua. Na vile alijua. Si hata umeona huo venye amenitandika mbele yako. Mimi kama bibi yako ananitandika mbele yako mimi. Ni maji. Sawa.
So what are you going to do right now wenye mko hapa nje na mtoto ako kwa nyumba? Tunaenda tumchukue ama?
Aende mchukue, aende nyumbani.
Kwa nini una msingi unamuongelelea kama yako peke yake, hamyuko pamoja?
Hatuyuko pamoja, Shiko. Hatuyuko pamoja. Aende achukue mtoto, aende nyumbani, mimi nitakuwa nasaidia mtoto. By the way, kutoka this time nitakuwa nasaidia mtoto. Tutaongea na Suzy, tutakuwa tunasaidia mtoto. But mtoto hata hakuna kitu atai kosa.
Do you believe him? Unamwamini kenye anasema?
Hapana, sitamwamini. Sitamwamini.
Juu unajua anakudanganya
Hata nikimpigia na simu ya mama yake bado hivyo ndivyo anashindaga akiniambia. Namuuliza, King'ori unakuja nyumbani lini? Nitakuja tu.
na akuji.
Na akuji. Saa hii juu nimemuona hivi tunaenda na yeye nyumbani. Simuashi.
So tunaenda tuchukue mtoto.
Wacha tuende apatiwe mtoto aende nyumbani, alafu tutashughulikia hizo vitu zingine.
So
Mi sina shida. Mimi okay, unajua mimi sina shida na yeye. Na by the way nilishamwambia kitambo, okay, we ukitaka kuendelea na life yako, endelea na life yako. Ukitaka kutoka huku hakuna mtu amekuzuia kutoka huku kwetu. Unaona? But yeye anataka tu akae huku kwetu. Nilimwambia mimi wacha niende nitafute mapenzi mengine. Unaona? Nitafute mpenzi mwingine, mtu ambaye ako na heshima zake, kwa sababu yeye hana heshima zake. Si unajua?
kwa nini unamwambia hivyo?
Okay.
Si unajua mtu anaweza akalana na anakupenda, basi maybe hauku make ali huyu ali make things clear ati hakupendi na ame move on.
Unaona? Tangia tulipoanza hizi
Hakutoka kama ameniambia kitu kama hiyo.
kwa nini unadanganyana? Si nilikwambia wewe uendelee na maisha yako kwa hizi zile issues zenye tulikuwa tuna
Lakini si unajua King'ori mimi bado nakupenda na ndio maana nimekwamilia kwenu kama gohaju, najua nakupenda. Unataka niende nikalelewe na nani huyo mtoto hata kama utumagi kitu ya chakula, hata nikalelewe na nani na wewe ndio unajua wewe ndio baba mtoto.
vitu zikifika hapo ajiko mtu anafanya nini? Issues zikifika hapo mtu anafanyanga nini?
Because watu wamejaa hapa, mimi naona tuende hivi kwa Suzy tuone kama tutaongea na yeye tena, si ndio?
Si unaona venye amekosa hizi drama zote na nini?
Twendeni.
Mi naonelea hivi tuende, kwa sababu unajua sasa yeye Suzy ndiye alimtoa kwa nini huko Ocha akamleta hapa. Unaona? Sijui huko mimi sijui kama nitarudi huko, but tutaenda tuchukue mtoto kwa sababu mtoto si ni wetu. Tuchukue mtoto aende nyumbani, alafu tutapanga mambo mengine kutoka hapo.
Utamrudisha nyumbani wewe mwenyewe personally?
Si ni kumpandisha gari tu hapo aende nyumbani, kwani hakuna issue, ni hivyo tu.
Kuja kidogo. Amesema ati anataka kwenda kukupandisha, mchukua mtoto akupandishe gari uende nyumbani.
Siendi, naenda na yeye.
Na ukiwapeleka uwafikisha hadi kwao, kwa huko nyumbani.
Sina hiyo time. Okay, mi sioni difference kwa sababu yeye anajua, si yeye ni mtu mzima, hata ukimpandisha gari kwani yeye ni mtoto. Si atajua tu akifika town anajua anaenda wapi. Lazima labda akuwe yeye ni danda, unaona? But kama yeye ni mtu mzima na mtu anajielewa, ukimpandisha tu gari akifika nyumbani ama stage, si anajua tu njia.
Acha nikwambie, unaona venye anakuongelesha ama ni venye ananiongelesha mbele yako? Haniongeleshagi hivyo. No, ni sawa.
Anakuanga aje kwako?
Mpoa na yani ananiongeleshaga vizuri. Mi hata nashindwa huo mama, kwani alimroga ama amekupea ushawi wewe?
So anakuongeleshanga vizuri sahi?
Vizuri. Vizuri sana.
Ulisikia aje venye alikukana leo akasema ati hakujui?
Sikuamini. Sikuamini, hata saa hii siamini bado.
Una feel vibaya?
Sana kwa roho yangu. Nikiimagine venye nakuaga nimejitolea.
King'ori, umehurt mtoto wa wenyewe.
Anakuanga hivyo, usimhurumie. Usimuone hadi hivi anasema sijui nini, anakuanga hivyo, tushamzoea. Tushamzoea, hata tu madhe ni venye tu Ni venye tu unajua ni kama inaweza ni kama kuna kakitu kalikuwa kamebaki kwake. Hata madhe ako huko kwa madhe kwa sababu ya mtoto tu peke yake, kwa sababu naye madhe hawezi tupa damu yake, hiyo tu. But kusema sijui kumhurumia, tushamzoea, anakuanga hivyo, hizo vituko zote anakuanga nazo tu huko. Sasa Father Mo amekuja kuzileta tao, aibu, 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 aibu tupu, unaona sana.
Mimi nakuaibisha. Mimi nakuaibisha. King'ori nie. Mimi nakuaibisha. Nakuaibisha ni juu ati nimejua ukweli unakuaga na kimama town. Nakuaibisha juu nimejua ukweli, juu nimekuja kuambia ukweli. Hii venye utupeagi hata kitu ya kukula. Wazazi wako ndio na wananilishaga na wananipea hadi kitu ya nini ya kukula na hadi kunini sabuni hata.
Hebu tuende Wanjiku tushughulikie mtoto, unaweza kuwa saizi analia sijui nini. Tushughulikie hawa watu wafike nyumbani, alafu hizo zingine tutakuja, mtasaidia kufuatilia hizo vitu zingine zote, tuhakikishe kila kitu iko sawa, kwa sababu mimi ningetaka nione mtoto wangu amekaa poa, hata kama tuko na ma issues na differences, but mtoto akae poa, kwa sababu hiyo ni right yake, unaona, kwa sababu mtoto hakuchagua penye atazaliwa. Hiyo ndio kitu ningesema. Kwanza tushughulikie mtoto, issues zingine zikuje baadaye.
Go Angels, mniambie what you're thinking of this. Of course we are going back tuone kama Suzy atawachukua because mtoto ako kwa nyumba alikuwa amelala apparently. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.